Praise God, haleluya wapendwa. Natumai mko salama kwa siku njema ambayo Mungu ametubariki, Jumatano ya baraka tena ya neema. Tumeamka pamoja na Bwana kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa neema yake, kwa rehema zake na kwa upendo wake. Yeye anaendelea kutuamsha salama kwa amani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya familia zetu ambazo zimeamka ni salama. So neema ya Mungu inatutosha kwa kuwa tumeiona tena siku ya leo, na ni siku ya baraka na ya neema kwetu. Basi bila kukawia, acha tusome katika kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel sura yake ni ya 3, mstari wake ni ule wa 16 hadi wa 18. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hili liwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, anahitaji kukuambia kwamba Mungu uliyemjua, Mungu unayemwabudu ni Mungu anayeonekana kwa mambo makubwa. Basi leo tunalongelea neno linasema kumjua Mungu wako. Watu wengi huwa wanamwabudu Mungu, naweza nikasema wasiyemjua. Kwa kuwa leo mtu anaweza akapandisha imani, akifikiwa na jaribu imani inapotea. Leo mtu anaweza pigwa vita, akatukanwa, akasemwa vibaya kwa ajili ya Mungu anayemtumikia. Vita vikizidi, anarudi nyuma au anatoka ndani ya hayo mambo. Leo mtu anaweza akafikiwa na mambo makubwa, watu wakamtenga, anarudi nyuma na anaacha kumtegemea Mungu wake. Mpendwa, nimekuja kukuambia umjuapo Mungu wako, umtegemeapo Mungu wako, inakupa ujasiri wa kusimama na Mungu. Utaniuliza, mhubiri, nitamjuaje Mungu wangu? Mmoja, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, yes, soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 12, sura yake ya 12 mstari wa 28, anasema Mungu ameanza kutia kwenye kanisa mitume na manabii, akatia watenda miujiza, akatia wenye karama za uponyaji, masaidiano. So kwa hiyo ni kwamba kitu cha kujua ni kwamba Mungu ametia karama tofauti kanisani, alitia neema tofauti kanisani ili umuone Mungu na ili umjue. Alitia watu wenye kufunua neno, walimu, manabii, mitume, wainjilisti na wachungaji, ili waweze kukufunulia neno, waweze kukutabiria. Akatia na watenda miujiza, akatia na wenye karama za uponyaji, ili umuone Mungu kupitia hawa watu, waujenge mwili wa Kristo, wakukamilishe. Utakapokamilika Kwa kumwona Mungu na kusikia matendo yake makubwa na ufunuo unaopewa, vitakupa kumjua Mungu na kusimama na huyo Mungu. Shida ya leo, haya mambo tuyasikiapo tunadhani ni kwamba huyu Mungu labda alikuwa ni Mungu wa Wayahudi, lakini Biblia inaniambia alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atabaki milele. So kwa hiyo sasa, Mungu uliyemwona, hawa vijana walisikia Mungu wao alivyotembea na wana wa Israeli kutoka Misri, alivyogawa bahari ya Shamu, matendo makuu aliyoyatenda. Hawa vijana wakamwamini. Walisikia jinsi huyu Mungu ametembea na manabii. Haya maneno walipoyasikia wakayaamini, wakajua huyo Mungu anaweza kawatoa kwenye tanuro la moto ambao mfalme ameandaa. Mfalme ameandaa, akasimamisha sanamu, akasema kila atakayeshujudia hii sanamu atapona, yule asiyeisujudia atatupwa kwenye tanuru la moto. Siri ya hawa vijana walijua Mungu wao ni Mungu wa miujiza, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeonekana. Oh, watu akasema tutapiga tarumbete likishalia wote msujudu. Hawa vijana watatu wakabaki wanasimama, wakapelekewa mfalme. Mfalme akamwambia basi warudie ndani muongeze msujudu. Wakamwambia mfalme, hatuna la kusema kuhusu hili neno, bali ujue hatuwezi kuitumikia miungu yako na hatuwezi tukaisujudia hiyo sanamu, kwa kuwa tunajua Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Oh, haleluya! Na hili tanuro liwakao moto. Sikia huyu ujasiri wa hawa vijana, kwa kuwa wamemjua Mungu. Mpendwa, Mungu alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atabaki milele. Mungu ninayekwambia ni Mungu wa miujiza, ni Mungu anayetenda, hukata njia pasipo njia. Mambo kama yamekataa, usivunjike moyo. Vita vinavyokuinukia, usivunjike moyo. Watu wanapokusimamia, usivunjike moyo. Hatazami kama watu, hatendi kama watu. Yeye ni Mungu na halinganishwi na hafananishwi. Nguvu zake ni za pekee, tena ni za milele. Haleluya! Unaweza kuwa kunapitia mambo mpaka umevunjika moyo na umerudi nyuma, hadi kiu cha maombi kikaondoka, unasikia uhitaji hata kuomba. Mpendwa, huyu Mungu nayemkwambia hafananishwi na yoyote au na chochote. My God, haleluya! Hawa vijana wakamjua Mungu wao na hawakusujudia sanamu. Mara ngapi vinavyokuja vinakutoa kwa Mungu huwa vinakushika na unakubaliana navyo. Mara ngapi unahitaji kwenda kanisani au kuabudu au kufunga na kuomba, panainuka jambo linakutoa kwenye huyo mpango ulio mwema. Usikubaliane na kitu na mtu na chochote kinaokutoa kwa Mungu au kinaokutia mbali na Mungu, kwa kuwa huyu Mungu, mbali na kwamba tunamwabudu, nyuma ya haya maisha, haleluya, kuna yengine maisha tunayoyategemea. Ndio maana wanaompokea wanatoka mautini wanaingia uzimani. Kwa hiyo mpendo, hutakiwi kucheza na huyu Mungu wako, ni zaidi ya kila kitu. Jesus. Hao vijana walipokataa kuinamia sanamu, walitupwa kwenye tanuro la moto. Walikuwa watatu, nalo tanuro wakaliongeza moto sana. Walipowatupa wale wale waliowatupa, zile ndimi za moto zimewararua zikawaua. Moto ulikuwa mkali, lakini walipofika ndani, wametokea mtu wa nne, hawajui alipotoka. My God. Nebukadneza akasimama akaona kwenye tanuro Kuna watu wanne. Akasema na wanne ametokea wapi? Mbona tumetupa ndani watu watatu? Oh, ngo ninavyomwona anafanana na mwana wa Mungu. Leo nimekuja kuomba katika shida, vita, magonjwa, matatizo, masengenyo vilivyokuinukia, acha Bwana wa nne aonekane, acha Bwana wa nne achomokee, acha Bwana wa nne alete solution. Hapo ambapo umefikia ukaona mambo hayawezekani, ambapo watu wanaona ndo mwisho umefika, hapo ndipo Bwana wa nne anaonekana, ndipo Bwana wa nne amechomoka. Walifika mwisho pale ambapo moto ungewararua, moto ungewachoma, Bwana wa nne akawa ametangulia. Mpendwa, unaposimama kwa imani na huyu Mungu, unaposimama kwa kumwamini huyu Mungu, oh, kuna mtu wa nne wakuja kuintervene, wakuja kukutetea, wakuja kukusaidia. Ninaomba kwa siku ya leo mtu wa nne ajitokeze ndani ya hilo kesi ambalo hauna jibu, ndani ya hiyo kazi iliyokataa, ndani ya hiyo biashara iliyokataa, ndani ya hiyo uhusiano uliokataa, ndani ya hizo vita, hayo maneno, hizo laana, chuki zilizokuinukia, acha Bwana wa nne aonekane. Bwana wa nne alipoonekana, moto umegeuka upepo, ndimi za moto zimegeuka upepo, kamba zilizokuwa zimewafunga zikawaachilia. Bwana wa nne aonekane na kinachokufunga chote kikaachilie. Kama ni magonjwa akaachilie, kama ni umaskini ukaachilie, kama ni shida, mikosi, laana, mizimu ya wakwenu, magonjwa ikaachilie. Bwana wa nne akifika, vinaachilia, vinasujudu, muujiza unaonekana. Mpaka mfalme Nebukadneza akasema, Mungu wa Daniel, Mungu wa Meshaki, Shadraka, Abednego ndiye Mungu anayefaa kuabudiwa, ndiye Mungu aliye hai, ndiye Mungu mzima. Ninasema Bwana wa nne aonekane ndani ya kijiji chenu, ndani ya familia yenu, ili wajue kwamba Mungu unayemwabudu ndiye Mungu. My friends, begin to pray right now, by fire, by power, by fire, by power. Ninakuombea Bwana wa nne aonekane, Bwana wa nne aintervene hapo wanapotaka kukuonea. Bwana wa nne aonekane. Simama kwa imani, usivunjike moyo, usimwache Mungu, usirudi nyuma. Yupo Bwana wa nne anayetukuka pale ambapo wanasema ndio mwisho. Oh my God, hata nyuma ya zero, hapo ilikuwa ni nyuma ya zero, ndani ya tanuru, hawana msaada, hawana wa kuwatetea. Bwana wa nne akatokea. Begin to pray, begin to pray. Pray, pray, omba, omba, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name, pray in Jesus' mighty name.